Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla, mahali popote mlipo, hamjambo. Karibu katika mwendelezo wa matukio, haswa yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika taifa la Tanzania. Habari ambazo zimetufikia, kilio kimeweza kutanda katika taifa la Tanzania baada ya madai kwamba Rais Samia Suluhu Hassan ananyanyaswa katika uongozi wake. Vile mnajua, Rais Samia Suluhu Hassan yuko Ikulu kutekeleza majukumu kama amri jeshi mkuu ama rais katika taifa la Tanzania. Lakini habari ambazo zimetufikia ni kwamba ananyanyaswa akiendelea na uongozi wake Ikulu. Vile unavyotazama hewani, chapisho hili linaeleza ya kwamba wanaume mnamunyanyanza Daktari Samia Suluhu, tulieni tuwaongoze, zamu yenu itafika. Mlata amesema. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama moja moja kutukabidhi like. Ikiwa hauja subscribe, wewe ni mgeni, njoo ingia na viatu pasipokuwa na uoga, na kuomba tu uweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribe. Tena kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapokuweka kanda utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Vile tumesoma chapisho hilo linasema ya kwamba Suluhu anapoendelea na uongozi wake ananyanyaswa nchini Tanzania. Kwenda chini, chapisho hili linasema ya kwamba wanaume mnamunyanyansa Rais Samia, tulieni tuwaongoze, zamu yenu itafika. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Singida, Martha Mlata amesema kuwa tangu kumalizika kwa uchaguzi wa Oktoba 29 kumekuwepo na hali ya kumnyanyasa Rais Samia Suluhu Hassan kiasi cha kumsononesha na kuathiri mazingira ya kufanya kazi kwa utulivu. Mlata ametoa kauli hiyo Januari 22, 2026 katika mkutano uliofanyika wilayani Ikungi, kata ya Puma, kabla ya kumkaribisha katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa CCM Kenani Kihongosi kuhutubia wananchi. Sasa chapisho hilo vile mumeliona, tumelisoma pamoja. Huyu ni mwana CCM anaitwa Martha, anakiri yeye mwenyewe kwamba licha ya Samia Suluhu Hassan kuwa rais, akiwa Ikulu anaendelea kunyanyaswa na wale ambao wanaendelea kufanya madhambi hayo sio wengine ila tu ni wanaume nchini Tanzania. Lakini katika kanda hii, huyu alikuwa anaongea kutoka mrengo wa serikali kama njia moja ya kumtetea Rais Samia Suluhu Hassan kwamba awamu zote zimepita, yule ambaye amekuwa akikalia kiti kile cha enzi Ikulu sio mwingine ila tu ni wanaume. Sasa wakati umefika, wanawake wanastahili kuongoza. Lakini nataka tuangalie kwa kirefu, kwa nini inadaiwa Suluhu ananyanyaswa katika uongozi wake. Number 1, kupendekezwa kushitakiwa katika mahakama ya jinai ICC. Baada ya maandamano kutanda nchini Tanzania, baada ya utekaji nyara kushuhudiwa wakati wa Samia Suluhu Hassan, baada ya mauaji kushuhudiwa wakati wa Suluhu Hassan, wakati watu wanatiwa mbaroni pasipokuwa na makosa wakati wa Suluhu Hassan. Haya yote yameandikwa kwa kesi ambayo iliweza kuwasilishwa katika mahakama ya ICC. Sasa wanaona ya kwamba Suluhu kwa nini anaendelea kuteswa akiwa rais Ikulu Na kumshitaki katika mahakama ya ICC na mahakama zingine, kwa sababu kuna kesi ambayo iliweza ya haki za binadamu iliweza kufikishwa katika mahakama ya Arusha ya Afrika Mashariki kumshitaki Suluhu Hassan ili uchaguzi ukaweze kurudiwa, haki ikaweze kufanyika na demokrasia iweze kukita mizizi katika taifa la Tanzania. Mbona marais wengine ambao walikuwa mamlakani hawakuwa wanapitia mateso kama haya na kunyanyaswa vile Suluhu Hassan anayapitia? Ndio maana huyu Martha anatoa msomo kwa sababu ameona vile hali ilivyo sio sawa. Kwa hivyo kesi hii ambayo inaendelea kusemekana ya kwamba imefika wakati mahakama ya jinai ya ICC kufika Tanzania kuanzisha uchunguzi kujua kwa nini maafa yaliweza kushuhudiwa wakati wa Suluhu Hassan, ndio imesababisha haya yote kufanyika. Ndio maana huyu anamtetea, muacheni Suluhu akaongoze. Baada ya kumaliza mtaingia kwa viti. Wale ambao mmekuwa mkipendekeza mabaya dhidi yake ni wale ambao mnataka kukalia kiti ambacho anakalia, ila tu muende polepole, mtulie, tuongoze vile mmekuwa mkiongoza wengine. Ndio maana alikuwa anazungumza hivyo kama njia moja ya kutetea serikali, kumtetea Samia Suluhu Hassan, kutetea CCM ili aonekane na yeye ni defender ama mtetezi wa serikali. Kufikia sasa, kwa kusema ukweli, maandamano hayakuwa yanashuhudiwa sana katika taifa la Tanzania katika awamu zingine ambazo zimepita. Lakini Suluhu ni kwa sababu Tundu Lissu aliweza kuzuiliwa kuwania kiti cha urais. Mpina wa ACT Wazalendo naye pia aliweza kuzuiliwa kuwania kiti cha urais. Sasa haya yote ndiyo yalisababisha msingi wa kupitishwa katika njia ambayo sio ya furaha na amani Tanzania, kwa wakati watu waliamua kuingia kwa street na kuandamana kulalamikia uongozi mbaya, kulalamikia utekaji nyara, kulalamikia wengine kushitakiwa kwa kosa la uhaini pasipofanya uhaini. Na kulingana na sheria za Tanzania mwaka 1977 uhaini hamna dhamana ila tu ni kifo. Haya yote ndiyo yamesababisha Samia Suluhu Hassan kukataliwa na baadhi ya Watanzania, haswa wa mrengo upinzani ambao wanataka haki ikaweze kutendeka. Hivi majuzi tuliona rais wa chama cha mawakili nchini Tanzania TLS ambaye anaitwa Boniface Mwabukusi akisema lazima uwajibikaji na haki ikaweze kutendeka na kutumia vyombo vya dola, jeshi la polisi kuwavamia wanachadema ni ishara tosha kwamba hawataki kutoa ulinzi kwa wananchi, ila tu waweke bunduki na marisasi chini, waende wajiandikishe kama chama cha kisiasa ili waendelee kupambana na Chadema ambayo ipo katika mrengo wa upinzani. Alikuwa anatangaza hayo ili ionekane kwamba polisi wanatumiwa vibaya na uongozi uliopo mamlakani kuvamia watu wa mrengo wa upinzani, wakati haki, ukweli unatafutwa na mambo ya uwajibikaji kabla ya maridhiano hayo lazima yatekelezwe. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, na kwamba tukaweze kusubscribe na sambaza link ya kanda hii kuelekea group moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye bye.